Asante sana watazamaji wote, karibu tena kwa somo la leo. Kwa majina mimi naitwa Daniel Sagini, Evangelist Daniel Sagini, na tunataka kuangalia mambo kadhaa ambayo yalinenwa na Yohana, mambo ya unabii. Karibu na tuombe. Asante Baba kwa sababu umekuwa nasi, umetulinda wiki nzima, na ambapo sasa tumefika wakati tunaenda kunena na neno lako, utuongoze. Tumeomba kupitia kwa jina la Yesu Kristo mwombezi wetu, amen. Tunaenda kuangalia kuhusu ujumbe ambayo Yohana aliweka katika kitabu cha Ufunuo. Na siku ya leo tunaangalia katika Ufunuo 14 fungu lake la 6 mpaka 12 ambayo inaitwa the three angels message, ujumbe wa malaika watatu. Mara mingi kanisa haijaelewa ni nini hasa ujumbe wa malaika watatu. Ndiyo sababu tunaona kwamba wakati mwingi hatutilii maanani huu ujumbe. Lakini mpendwa, nataka nikuambie kwamba huu ndio ujumbe ambaye unatayarisha kanisa la Mungu kwa marejeo ya Yesu mara ya pili. Huu ndio ujumbe ambaye Mungu alipea wanawake ili uwatayarishe, uwaweke tayari watubu dhambi zao. Huu ujumbe wa malaika watatu ukiuangalia vizuri ni kwamba unapoisha hivi tunaona Yesu akiwa mawinguni. Kwa hivyo ni ishara kwamba huu ndio ujumbe unakutayarisha, unatayarisha kwa marejeo ya pili ya Yesu Kristo. Kwa hivyo kila mshiriki lazima awe chonjo kuelewa ni nini hasa hii ujumbe unasema. Huu ujumbe ukiusoma unaanzia fungu la 6 mpaka 12 ya Revelation 14. Yohana alionyeshwa wakati wa mwisho, akaonyeshwa yale ambayo yatafanyika wakati wa mwisho, akaonyeshwa vita kuu ambayo shetani anapiga kanisa lake, lakini alionyeshwa habari njema. Ukianza Ufunuo 14 fungu la kwanza, akaonyeshwa habari njema kwamba kuna washindi ambaye watashinda ibilisi, watashinda sistemu zote ambayo shetani atatumia kuanguza kanisa lake. Hii ni habari njema kwa watu wa Mungu kwamba kuna washindi, na hao washindi Yohana ambaye anaona wamesimama katika mlima wa Sayuni na mwana kondoo, ni washindi ambaye walikubali ujumbe wa malaika watatu. Kwa sababu ukiangalia vizuri kuanzia Ufunuo 14 mpaka 1 mpaka 5 tunaona washindi wanakuwa described. Alafu kuanzia huo Ufunuo 14:6 mpaka 12 tunaona hii injili ambayo iliwatengeneza wakakuwa washindi. Alafu ukianzia fungu la 14 kuendelea unaona mafuno ya dunia. Kwa hivyo mpendwa, leo tulikuwa tunafanya tu utangulizi, lakini nataka uone kwamba hii ndio ujumbe wa wokovu wa ukweli. Hii ndio ujumbe ambaye utaonyesha watu hila zote za shetani anatumia kuanguza kanisa la Mungu. Anasema hivi: kisha nikaona malaika mwingine akiruka angani akiwa na injili ya milele. Injili ya milele ni injili kuhusu Yesu. Kwa hivyo huyu malaika ambaye Biblia wakati tutasoma zaidi tutaona kwamba hao ni malaika, ni watu ambaye ni messengers. Mungu amepea ujumbe wa wokovu wapeleke katika dunia yote ili watu wote wakubali huo ujumbe. Na by the way, ukisoma hata Mathayo ya 24 fungu la 14, Yesu pia alisema haya ya kwamba hii injili ya ufalme itahubiriwa ulimwengu wote kisha Yesu arejee. Kwa hivyo hii sasa ndio ujumbe tunaona zaidi. Kwa hivyo nakukaribisha katika hii kikundi, hii kipindi tutakuwa tunakuwa na hili somo kila Ijumaa, na naamini kwamba utakuwa unatufuata katika hizi vipindi na hakika utaelewa zaidi kuhusu hii ujumbe. Mungu awabariki. Wacha sasa tuombe. Asante Baba, umekuwa nasi, umetuongoza, tumenena katika utangulizi, tumeona kwamba huyu ujumbe ni ya muhimu. Wacha mapenzi yako yatendeke kupitia.